Nyingine tena tunakwenda kujifunza somo linalosema usiogope.
Ndio.
Usiogope.
Amen.
Mwambie mwenzako usiogope.
Usiogope.
Usiogope kutisha kwao.
Amen.
Usiogope mazingira.
Amina.
Usiogope wanadamu. Usiogope wachawi.
Amen.
Usiogope magonjwa.
Amen.
Usiogope majini.
Amen.
Usiogope mapepo.
Amen.
Usiogope mashetani.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Leo tunahitaji watumishi mfano wa Musa,
Amina.
kwa sababu Musa alisimama kwa zamu yake.
Ndio.
We kiongozi hutakii kuwa muoga.
Amen.
Kwenye nafasi yako simama. Ni kiongozi wa dhehebu, ni kiongozi wa dini, ni kiongozi wa familia.
Amina. Ndio. Ndio. Ndio.
Hutakii kuogopa, unatakiwa kusimama.
Amina. Amen.
Maana siku zote Mungu anafanya kazi na watu majasiri.
Ndio. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Musa akaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri mnaowaona leo hamtawaona tena. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya.
Amen.
Nguvu zetu zipo kwenye kunyamaza.
Amen.
Nguvu zetu zipo kwenye kutulia.
Amina.
Nguvu zetu zipo kwenye kutulia.
Amen.
Ukijua siri ya ujasiri,
Ndio.
ukijua unayemtumikia, ukijua, hautaogopa.
Ndio. Yes. Amen.
Mwambie mwenzako usiogope.
Usiogope.
Haleluya.
Amen.
Huu mstari wa 16, hii Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa 16, akamwambia usiogope, maana walio pamoja nasi ni wengi kuliko wale walio pamoja nao.
Ndio. Ndio. Amen.
Elisha akaomba akasema, E Bwana, nakusihi mfungue macho yake apate kuona. Bwana akamfungua macho yule mtumishi, naye akaona. Tazama, kile kilima kilikuwa kimejaa farasi na magari ya moto yaliyomzunguka Elisha pande zote. Haleluya.
Amen.
Malaika wa Bwana hufanya kituo akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Ndio.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amina.
Usiogope.
Amen.
Usiogope.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na alipomteremkia Elisha akamwomba Bwana akasema, uwapige na kusihi watu hawa kwa upofu.
Ndio.
Akawapiga kwa upofu sawa sawa na neno la Elisha.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Yaani ukisha kuwa mtumishi wa Mungu, ukisha kuwa kiongozi wa familia, cha kwanza kabisa jua nafasi yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Mungu anafanya kazi na watu wanaojiamini. Siku zote Mungu hafanyi kazi na waoga.
Amen.
Ndio maana Gideoni anawaambia waoga wote nyumbani.
Amen. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Tasoma kitabu cha Ufunuo sura 21 mstari wa 8.
Ndio.
Waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndio mauti ya pili. Mungu afanye kazi na waoga.
Amen.
Acha kuogopa maisha wewe.
Amina.
Acha kuogopa maisha. Acha kuogopa kutisha kwao.
Amen.
Acha kuogopa wanadamu.
Amen. Amina.
Haleluya!
Amen.
Tasoma kitabu cha Isaya.
Ndio.
Isaya 41 mstari wa 10.
Ndio.
Nataka nikupe maandiko mengi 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 ili uoga ukutoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Mstari kuanzia wa 10 mpaka 14.
Ndio.
Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Mungu anakuambia usiogope, yeye yupo pamoja na wewe.
Amen. Amina.
Usifadhaike kwa maana yeye ni Mungu wako. Hata kama unapitia magumu, hata kama unapitia majaribu, usiogope.
Amen. Amen.
Usiogope kwa jina la Yesu.
Amina.
Usiogope kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Mwenye haki ni jasiri kama simba.
Ndio.
Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu. Mungu anajua kuna wakati nguvu zinakutoka. Kuna wakati nguvu zinaisha.
Ndio.
Ndio maana anakuambia atakutia nguvu.
Ndio. Yes.
Kuna wakati nguvu zinapotea.
Ndio.
Ulikuwa na pesa unaanza kufilisika. Ulikuwa na maisha, maisha yanaanza kuharibika.
Ndio.
Ndio.
Kuna wakati unafika uone uelekee wapi.
Kweli kabisa.
Ulikuwa na kazi, kazi hazieleweki. Ulikuwa na biashara, biashara haieleweki.
Ndio.
Usiogope. Haleluya.
Amen.
Usiogope.
Amina.
Usiogope.
Amen.
Nasema tena usiogope.
Amen.
Usiogope mwana utakaso.
Amina.
Usiogope mwana wa ufalme.
Amen.
Usiogope mwana wa Mungu.
Amen.
Usiogope.
Amina.
Mungu yupo pamoja na wewe.
Amen.
Usiogope.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Inamisha kichwa chako. Hiyo roho ya uoga ikutoke. Baba, ninakuhimidi, ninakushukuru kwa ajili ya mtu huyu. Ninamsogeza kwako kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Baba Mungu wa Eliya, wewe ni mwenye nguvu tena ni mwenye uweza. Tazama mtu huyu anaogopa maisha. Tazama mtu huyu anaogopa maisha. Tazama mtu huyu anaogopa kufanya biashara. Tazama mtu huyu anaogopa kwenda kutafuta kazi. Tazama mtu huyu anaogopa kuoa. Tazama mtu huyu anaogopa kuzaa. Tazama mtu huyu anaogopa majukumu. Baba, msaidie mtu huyu. Tunaweza mambo yote katika ututie nguvu. Baba, mtu huyu mpe nguvu ya fedha, mpe nguvu ya watu, mpe nguvu ya wateja, mpe nguvu ya amani. Yesu Kristo uliye mng'aro wa utukufu, wewe ni jana, leo na hata milele. Ni Mungu unaishi na kutawala, ni Mungu unayetosha, ni Mungu unayeweza, ni Mungu unayestahili kuabudiwa na kuheshimiwa. Baba, wewe ni mwema, unasema kila je kwako utamtupa nje. Mpe mtu huyu ujasiri wa kitofauti, ujasiri wa kipekee, ujasiri wa kipekee, ujasiri wa kipekee. Saidie mtu huyu, saidie kwenye ndoa yake, saidie kwenye biashara yake, saidie kazini kwake, saidie Mungu wa Eliya, saidie, mshike, mpe ujasiri. Oh, Baba mzuri, ninaachilia ujasiri, roho ya ujasiri kwa mtu huyu, kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Amina. Inua kichwa chako tu.
Amen.
Naendelea kusoma Isaya 41.
Ndio.
Nimefika mstari wa 12
Ndio.
au nianzie 11. Tazama, wote waliona hasira juu yako watatayalika na kufadhaika. Wote washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia.
Ndio. Amen.
Mungu akawaangamize wale wote wanaokufuatia kwa jina la Yesu.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Sikia mtu wa Mungu, mwana wa ufalme, mtoto wa madhabahu ya utakaso.
Ndio. Amina. Amen.
Haleluya!
Amina.
Mwana wa mbinguni, sikia. Tazama wote waliona hasira juu yako. Yaani kuna watu wameona hasira juu yako kwa sababu ya biashara ulikoanzisha.
Ndio.
Kuna watu wameona hasira juu yako kwa sababu ya kazi ulioipata, kwa sababu ya mume uliompata, kwa sababu ya mke uliompata, kwa sababu ya afya uliyopata.
Ndio. Amen. Amina. Ndio. Ndio. Amen.
Usiogope.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tazama wote waliona hasira juu yako watatayalika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu. Kuna watu wanashindana na wewe bila sababu.
Ndio.
Mungu amesema katika neno lake watakuwa sio kitu
Amen.
na kuangamia. Mungu aelewe ukawaangamize watesi wetu, ukawaangamize maadui zetu kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Utawatafuta wala hutawaona, wale wanaopigana nawe wataanguka. Haleluya.
Amen.
Utawatafuta wala hutawaona.
Ndio.
Yaani kwenye kipindi wewe ndio utawaenda kuwatafuta, wako wapi?
Ndio.
Waliendaga wapi?
Ndio.
Hawaoni tena.
Amina.
Hawapo.
Amen.
Wamekwisha.
Amina.
Wamepigwa, wamepigwa.
Amepigwa kabisa.
Hawapo, hawapo.
Hawapo kabisa.
Haleluya.
Amen.
Hawapo.
Amina.
Kwa maana mimi ni Bwana Mungu wako, nitakushika kwa mkono wa kuume, kwa mkono wa kulia, nikikwambia usiogope. Akikwambia usiogope. Leo Mungu wa Eliya akakushike.
Amen. Amina.
Akakushike.
Amen.
Akakushike.
Amen.
Akakushike.
Amen.
Akakutoa kwenye magonjwa.
Amina.
Akakutoa kwenye madeni.
Amen.
Akakutoa kwenye mikosi.
Amina.
Akakutoa kwenye mabalaa kwa jina la Yesu.
Amen.
Yaani kuna maneno ukisoma kwenye Biblia.
Ndio.
Ishi ndani ya Biblia wewe. Biblia ni sauti ya Mungu kwa njia ya maandishi.
Yes. Ndio.
Yaani kuna maneno ni mazuri matamu.
Amen.
Huu mstari wa 13 usikie.
Ndio.
Kwa maana mimi Wako. Nitakushika kwa mkono wa kulia nikikwambia usiogope. Yaani Mungu huko anakushika, huko anakuambia usiogope. Mfano kwa Petro alipotaka kuzama, Mungu anamshika mkono wake, anaambia Petro usiogope.
Amen. Ndio. Ndio.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Leo Mungu akakushike kwa jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Mungu wa Eliya akakushike kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Mimi nitakusaidia. Mungu ameahidi atafanyaje?
Atanisaidia.
Mimi nitakusaidia.
Amen.
Mstari wa 14.
Ndio.
Usiogope Yakobo uliye mdudu, nanyi ni watu wa Israeli. Mimi nitakusaidia, asema Bwana na Mwokozi wako, ni mtakatifu wa Israeli. Haleluya.
Amen.
Isaya. Naitwa kwa jina langu niliyemuumba kwa ajili ya utukufu wangu. Hadi kuna watu wameumbwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Waga wagusi watu wao, huwa wachezei watu hao, huwa waga waguswi, waga wachezewi.
Ndio. Amen. Amina. Ndio.
Ukiwagusa wao umegusa mboni ya jicho la Mungu, na macho ya Mungu ni kama miali ya moto.
Ndio. Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Macho ya Mungu waga hayaguswi, kwa sababu macho yake ni kama miali ya moto.
Ndio. Amen.
Anaitazama nchi inatetemeka, aigusa milima inatoa moshi.
Amina. Amen.
Hawatazami adui zako kwa jina la Yesu. Hawatazami watesi wako kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Atazame hayo magonjwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Atazame hayo matatizo kwa jina la Yesu.
Amen.
Awatazame waliokufuatia kwa jina la Yesu.
Amen.
Atazame waliopanga kukuangamiza kwa jina la Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nasoma kitabu cha Isaya 44. Mstari nitaanzia wa kwanza.
Ndio.
Lakini sikia sasa, Yakobo mtumishi wangu na Israeli niliyekuchagua, Bwana aliyekufanya na kukuumba tokea tumboni. Ani tangu tumboni Mungu amekuumba, amekuweka, akakutoa, akakulinda mpaka leo upo, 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 upo.
Amen.
Uwepo na kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwepo kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu.
Amina.
Kama Mungu alijua akakuweka kwenye tumbo la mama yako kwa wakati mtimilifu akakutoa, basi sasa anasema hivi, Mungu wa Eliya akakutoa kwenye magonjwa kwa jina la Yesu, akakutoa kwenye mikosi kwa jina la Yesu, akakutoa kwenye mabalaa kwa jina la Yesu, akupe amani ipitao amani zote, amani ya kweli, amani ya Kristo Yesu ipitao ufahamu na akili za wanadamu, ikuhifadhi roho yako, nafsi yako, mwili wako na mazingira yako.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Amina.
Acha kuogopa, acha kuogopa Mtanzania, usiogope.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako usiogope.
Usiogope.
Bwana aliyekufanya, aliyekuumba toka tumboni, yeye aliyekusaidia asema hivi, usiogope.
Amen.
Alikusaidia pale na hapa pia kusaidia kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Alikutetea pale na hapa pia kutetee kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Usiogope, usiogope Mtanzania, usiogope mwana utakaso, usiogope Mkristo, usiogope.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Wewe ni mtu wa dini zote, usiogope.
Amina.
Usiogope Yakobo mtumishi wangu, na wewe usiogope Yakobo mtumishi wangu, na wewe Yeshuruni niliyekuchagua. Ni Mungu amekuchagua kati ya ndugu wengi, Mungu akaona wewe unafaa, akaamua kukuchagua.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Hakuna mfanyakazi yoyote anayekwenda kufanya kazi anakwenda na vifaa vyake.
Ndio. Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Hakuna mfanyakazi yoyote anayekwenda kufanya kazi ofisini na anakwenda na vifaa vyake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mungu alikuita kwenye nafasi yako, akupe yale unayoyahitaji kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Kama unahitaji fedha ili injili ipate kusonga mbele, Mungu akupe hela kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amina.
Kama unahitaji afya ili uweze kuimba na kucheza vizuri, Mungu akupe afya kwa jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Mstari wa 3.
Ndio.
Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu. Wewe ambaye una kiu ya haki, Mungu akupe haki kwa jina la Yesu. Wewe mwenye kiu ya kujenga, Mungu akupe nyumba kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Wewe mwenye kiu ya kumtumikia Mungu, Mungu akupe neema ya kuokoka kwa kumaanisha kwa jina la Yesu. Wewe mwenye kiu ya kusoma neno, Mungu akupe kiu ya kusoma neno kwa jina la Yesu.
Amen. Amen.
Na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Ni kweli maisha yako yamekuwa makavu, hauna chochote cha kujisifia, cha kujivunia, lakini Mungu yeye aletee maji pasipokuwa na maji, afanyie njia pasipokuwa na njia, akakufanyie njia sasa kwa jina la Yesu Kristo, akakutetee na akakushindie.
Ndio. Ndio. Amen. Amina. Amen.
Mungu wa Eliya, aliye tumaini la wengi, aliye msaada wa wengi.
Amina. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Nitamwaga roho yangu juu ya uzao wako.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Mungu akaweke roho yake sasa juu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Roho ya uzima, roho ya wokovu, roho ya amani, roho ya afya, roho ya mema, roho ya mazuri, roho ya kibali kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Nao narudia mstari wa 3.
Ndio.
Kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu, na vijito vya maji juu ya mahali pakavu. Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako na baraka yangu juu yao. Mungu aweke baraka zake juu yetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Aweke baraka zake juu yetu kwa jina la Yesu.
Amen.
Mtumishi wa Mungu Fanuel Sedekia akasema, nimenyeshewa mvua ya baraka.
Ndio.
Na pia ukanyeshewe mvua ya baraka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mvua ya baraka.
Amina. Amen.
Daudi anasema kwenye kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 9 anasema kwamba nimenyeshewa mvua ya baraka.
Ndio. Ndio. Amen.
Mvua ya neema inaitwa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Biblia zinatofautiana matamshi, lakini pale imeandikwa mvua ya neema, Biblia nyingine mvua ya baraka, mvua ya mazidisho, mvua ya kibali.
Amen. Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Nao watachipua kama nyasi, kama mierezi kando kando ya vijito vya maji. Mmoja atasema mimi ni wa Bwana, yaani mmoja atasema mimi ni wa Bwana.
Ndio.
Mmoja atasema mimi ni wa Bwana, na mwingine atamuita kwa jina la Yakobo, na mwingine ataandika juu ya mkono wake kwa jina la Bwana na kujiita kwa jina la Israeli. Bwana mfalme wa Israeli mwokozi wako, Bwana wa majeshi asema hivi, mimi ni wa kwanza na mimi ni wa mwisho, zaidi yangu mimi hapana Mungu mwingine. Naye ni nani kama mimi? Mungu anasema naye ni nani kama mimi? Narukia mstari wa 8.
Ndio.
Msiogope wala msifadhaike, msiogope wala msiwe na hofu. Je, sikukwambia haya zamani na kuyatangaza? Mungu ashatangaza kwamba wewe ni kichwa, wewe sio mkia. Wewe ni wa kwanza wala sio wa mwisho.
Amen. Amina.
Wewe ni wa juu wala sio wa chini.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Muinue Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Kwenye maisha yako muinue Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amina. Amen.
Nitasoma kitabu cha Malaki, Malaki 4 mstari wa 2.
Ndio. Ndio.
Malaki 4:2.
Ndio.
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo zenu. Yaani wameshakuwa majivu chini ya nyayo zetu.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amina. Amen.
Lakini kwenu ninyi mnaolicha jina langu, jua la haki litawazukia lenye kuponya katika mbawa zake, nanyi mtatoka nje na kucheza cheza kama ndama mazizini, nanyi mtawakanyaga waovu, maana watakuwa majivu chini ya nyayo za miguu yenu, katika siku ile aifanyayo Bwana, asema Bwana wa majeshi.
Amen.
Ikumbukeni torati ya Musa mtumishi wangu niliyemwamuru huko Horebu kwa ajili ya Yakobo wote, kwa ajili ya Israeli wote. Maana amri na hukumu. Angalieni, Nitampeleka Eliya nabii kabla haijaja siku ile.
Amen.
Huu mstari wa 5 uwe nao makini, uishi nao.
Amina.
Sawa?
Amen.
Angalieni, nitampeleka Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu ya kuogofya.
Amina.
Unajua watu wanashindwa kumwelewa Eliya.
Ndio. Yes.
Hizi ni nyakati za mwisho.
Ndio.
Yaani kabla ya nyakati za mwisho kuja au kutimia, lazima Eliya atokee.
Ndio. Ndio. Amen.
Eliya ametokea, bado hawajamtambua.
Ndio.
Sasa ngoja wale ambao wanasema, hata nyakati za Nuhu watu walikuwa wakioa wakiolewa, wakiposa na kuposwa.
Amen. Ndio. Ndio. Amen.
Halo?
Amina.
Lakini siku ya gharika ilipokuja, Nuhu alijenga safina kwa miaka 100.
Ndio. Ndio.
Kuna watu walikata tamaa, hiyo safina gani ambayo haiishi?
Amen.
Kila siku nasema gharika itakuja, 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 itakuja. Masika miaka 100 yote. Wewe Nuhu. Halo?
Amen.
Lakini nakwambia hizi nyakati za mwisho.
Ndio.
Tengeneza maisha yako.
Amen.
Tengeneza maisha yako.
Amina.
Tengeneza maisha yako.
Amen.
Nakwambia tena, tengeneza maisha yako.
Amina.
Tengeneza maisha yako na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
Amina.
Wewe ambaye ni muovu, acha uovu.
Ndio.
Badilika.
Amen.
Badilika.
Amina.
Badilika.
Amen.
Badilika.
Amina.
Badilika.
Amen.
Mtumishi, mimi ningefanyaje? Sina kodi ya nyumba. Yeye amenipigia simu, njoo uchukue kodi ya nyumba. Ananifungia chumbani kwake. Ulikuwa unatakiemo. Halo?
Amen.
Narudia hii Malaki 4 mstari wa 5. Angalieni, nitampeleka Eliya nabii kabla ijaja siku ile ya Bwana iliyo kuu na kuogofya. Yaani ni siku ambayo inaogopeka sana.
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Siku ya Bwana ikaribu.
Amen.
Wakati umeendelea sana, majira yameenda sana.
Ndio. Ndio.
Wanaosema jioni ni jioni, wanasema mapambazuko ni mapambazuko.
Ndio.
Lakini kwetu sisi
Yes.
ni wakati wa kukusanya vilivyo vyetu na kurudi kwa Baba.
Amen. Amina. Amen.
Duniani sisi ni wapitaji, wenyeji wetu ni juu mbinguni.
Ndio. Amen.
Yesu alilijua hili akasema, Baba, naombea watu hawa, siombei watoe, bali walinde na yule muovu.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio.
Kulindwa tumelindwa.
Amina.
Huu ni wakati wa kutimiza kusudi la Mungu katika ulimwengu huu.
Amen.
Huu ni wakati wa kutimiza kusudi la Mungu wa Eliya katika ulimwengu huu.
Amen.
Ndio maana tukimaliza kazi tutavalishwa taji.
Ndio. Amina.
Kila mmoja asimame kwa nafasi yake.
Amen.
Kila mmoja asimame kwa nafasi yake, kwa ajili ya familia yake, kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya watu wake.
Amen. Ndio. Amen. Ndio.
Usiangalie mwingine, usiangalie wengine.
Ndio. Amen.
Haleluya.
Amina.
Kwa kukuongezea, naweza nikakuongezea kitabu cha Ezekieli.
Ndio.
Kitabu cha Ezekieli, Ezekieli 2
Ndio. Amen.
mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Ezekieli 2 mstari wa kwanza na wa pili.
Ndio.
Akanambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe. Naye aliposema nami, roho ikaniingia, ikanisimamisha, nikamsikia yeye aliyesema nami. Haleluya.
Amen.
Hapa huwa tunajifunza kusimama kwa miguu yetu.
Ndio. Amen.
Katika maisha usisimame kwenye mabega ya mtu mwingine.
Ndio. Ndio.
Yule mtu akianguka na wewe unaanguka.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Jizoeshe kusimama peke yako.
Ndio.
Haleluya. Ndio maana tumaini lako sikushauri weke kwa wanadamu, tumaini lako liweke kwa Mungu, yeye ambaye yupo, anadumu, yeye ambaye akuumbwa, aliumba.
Amen. Ndio. Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Akanambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
Ndio.
Usiposimama wewe, Mungu hawezi akasema na wewe.
Amen.
Simama ili Mungu aseme na wewe kwa ajili ya taifa.
Amina. Ndio. Amen.
Simama ili Mungu aseme na wewe kwa ajili ya familia.
Amina. Ndio. Amen.
Simama ili Mungu aseme na wewe kwa ajili ya hiyo biashara.
Ndio. Amina. Amen.
Simama ili Mungu aseme na wewe kwa ajili ya wafanyakazi wenzako.
Amina. Amen. Amina.
Simama ili Mungu aseme na wewe kwa ajili ya hiyo afya yako.
Amen. Amina. Amina.
Jukumu la kusimama kwa Kizazi hiki ni la kwako.
Ndio. Ndio. Amen.
Wewe ndio unatakiwa kusimama.
Amina.
Nyuma yako kuna watu wengi sana.
Ndio.
Wewe ukisimama na wengine watasimama.
Ndio. Amen.
Kuna wengine wanakuangalia wewe.
Ndio.
Ulipookoka wakakupa wiki moja, wakakupa miezi mitatu, siku 90 inamaanisha, wakakupa mwaka mmoja, lakini wanashangaa unasonga mbele.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Na sasa pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kwa jina la Yesu.
Napokea kwa jina la Yesu. Napokea kwa jina la Yesu.
Pokea nguvu ya kufika unapostahili kufika kwa jina la Yesu Kristo.
Napokea kwa jina la Yesu.
Mungu aliye akushike na akufikishe unapotakiwa kufika kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Narudi hapa.
Ndio.
Angalieni, nitapeleka, angalieni nitampeleka Eliya nabii kabla haijaja siku ile ya Bwana. Siku ya Bwana ipo, ipo, ipo.
Ndio. Ndio. Amen.
Mungu si mwanadamu hata aseme uongo, si mtu hata ajute.
Amina. Amen.
Akisema amesema.
Amina.
Alisema nini juu ya afya yako? Amesema nini? Musa aliulizwa una nini? Akasema nina fimbo.
Ndio.
Yule mwanamke yule mjane aliyekuwa anadaiwa, mume wake anadaiwa, yule mdeni amekuja kuchukua watoto wake. Anamuuliza una nini? Anasema na chupa mafuta. Na mimi leo ninakuuliza wewe una nini? Hicho ulicho nacho ndio Mungu Eliya anataka kitumie.
Ndio. Amen.
Usiseme mimi sina elimu, mimi sina pesa, mimi sijui umri umekwenda. Hivyo hivyo jinsi ulivyo Mungu amekuita.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hicho ulicho nacho, hicho ulicho nacho, hicho ulicho nacho, kitunze, kisamini, kijali, kiheshimu.
Ndio. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Funika macho yako. Mungu wa Eliya, ninakutukuza kwa ajili ya msikilizaji huyu, kwa ajili ya mtazamaji huyu. Ninamsogeza kwako kama jinsi alivyo, roho yake, nafsi yake, mwili wake na mazingira yake. Wewe Mungu ulisema tuwe tayari wakati unaofaa na usiofaa, e Bwana. Mungu wa mbingu na nchi, wewe ambaye mbingu za mbingu hazikutoshi, uliyesema neno ikawa, uliamuru na ikasimama. Uweza ni wa kwako, mamlaka ni ya kwako. E Mungu, mshike mtu huyu, shika afya yake, shika uchumi wake, shika familia yake. E Mungu mwaminifu Yesu Kristo, wewe ambaye ni Mungu wa Eliya unajibu kwa moto, Baba, ukawateketeze maadui zake wote, ili apate kutumikia katika roho na kweli. Yesu Kristo, amani yako ipitao ufahamu na akili za wanadamu. Mtu huyu ukampe amani kwenye afya yake, ukampe amani kwenye familia yake, ukampe amani kazini kwake na kwenye biashara yake. Mtakatifu wa Israeli, ukampe amani kwenye jamii inayomzunguka. Zaidi, mfalme mkuu, mtu huyu mfikishe anapostahili kuwepo, e Bwana. Neema yako, fadhili zako, ukuu wako na uweza wako Yesu Kristo, neema yako ya uzima ikafunuliwe kwake. Baba wa milele, muumba mbingu na nchi, wewe si mwanadamu hata useme uongo, wala si mtu hata ujute. Ulisema ikawa, uliamuru na ikasimama. Ni nani aliye kama wewe, mwamba wa wokovu wetu? Tazama sisi ni kondoo malisho yako, wewe ndiye mchungaji mwema. Tuchunge, tuongoze, e Bwana wetu Yesu Kristo. Mimi nimeomba katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amina.
Amen.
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 Barikiwe sana na Mungu wa Eliya awabariki.
Amina.